Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana inayosema hivi kwamba njia 9 za kumrudisha ex wako alopoteza hisia za kimapenzi juu yako. Inawezekana umekuwa kwenye mahusiano ambayo yameleta matokeo hasi, kwamba ulikuwa na mpenzi lakini sasa amepoteza hisia juu yako na ameomba mwachane, lakini kama sio kuomba tu basi ameshatangaza au ameshayakimbia mahusiano au ameshakufukuza kwamba hataki tena kuwa na wewe ndani ya mahusiano. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu 9 za kumrudisha yule mpenzi au yule ex wako aliyopoteza hisia juu yako za kimapenzi na arudi akiwa na hisia za kimapenzi na akupende kuliko zamani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kizingatie na kifanye ni usiwe mkali au usiwe mchungu ndani ya maisha yako. Kumbuka, bitterness ni kitu ambacho kimekuja kikaleta maumivu makali kwa watu wengi walioachana. Ile hali ya kujihukumu, hali ya kujutia, hali ya kujiona mnyonge na mdhaifu. Unapoachana na mpenzi wako usianze kujihukumu. Unapoachana na mpenzi wako usianze kutumia maneno ya ukali, kuichukia dunia, kumchukia kila mtu, kusema maneno makali, kutukanana na mpenzi wako, kuzungumza mambo makali na maneno makali kwa yule ex wako au kwa mtu yeyote kwa sababu tu umeachana na mtu fulani. Ukishaondoa ukali kwenye maisha yako, ukishaondoa hali ya kujihukumu, hali ya majuto, majonzi na masikitiko ndani ya maisha yako, hiyo ni tiketi namba 1 kwamba unatengeneza hisia nzuri za furaha, hisia nzuri za mapenzi, hisia nzuri za kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Kumbuka, happiness is the choice. Kuwa na furaha hapa duniani ni uchaguzi. Haijalishi unapitia magumu mangapi, haijalishi unapitia vikwazo vingapi, haijalishi umeachana na mpenzi wako ambaye ulikuwa unampenda. Hali fulani ya kujisamehe na kuondoa uchungu kwenye maisha yako na kuondoa kujihukumu kwenye maisha yako ni tiketi namba 1 ya kutengeneza hisia chanya kwa mpenzi wako au kwa ex wako ili akurudie. Lakini cha pili ambacho nakushauri kizingatie, kifanye, kitamfanya yule ex wako arudishe hisia juu yako ya kimapenzi, ni jua kuwa ni nini ex wako alipoteza hisia juu yako, chanzo ni nini. Kumbuka, hauwezi ukafika kokote kule kama hauna chanzo, hauna mwanzo. Lazima ugundue kwamba tuliachana na mpenzi wangu kwa sababu 1, 2, 3. Na ukishagundua zile sababu, anza kuzikabili mara moja, anza kuondoa ile changamoto, anza kujirekebisha, anza kutengeneza, kumold maisha yako yaanze kuwa ya thamani, yaanze kuondokana na ule udhaifu, yaanze kuondokana na yale matatizo yaliyokuwa yanatokea na yalikuwa ni chanzo cha kuachana. Ukianza kujirekebisha, basi nakupa uhakika ni tiketi namba 1 ya yule ex wako kurudi kwako na hisia za kimapenzi na aombe mrudiane kwa njia rahisi sana. Lakini cha tatu ambacho nakushauri kifanye ni kumpa nafasi na muda wa peke yake. Inawezekana amekwambia bana, hebu ondoka, mimi sitaki tena sasa hivi niingie kwenye mahusiano na wewe. Kila mmoja aishi maisha yake au tubaki tu kama marafiki, lakini sio kwenye mahusiano ya kimapenzi. Inawezekana kuna maneno mengi ya kukatisha tamaa na yasiyoeleweka yanatoka mdomoni mwa mpenzi wako ambaye mmeachana. Lakini leo nataka nikwambie kwamba inapotokea hiyo, it's better mpe nafasi, mpe muda wa peke yake, mweke mbali, mblock, sitisha mawasiliano, sitisha mahusiano, sitisha ule ukaribu, usiwe king'ang'anizi kwake, mwachie nafasi. Ukifanya hivyo, ina maana utatengeneza hali fulani ya kujionyesha kwamba wewe ni wa thamani, wewe ni bora, bado una nafasi kubwa kwenye maisha yako, bado una uwezo wa kuishi maisha yako, bado unayapenda maisha yako kuliko hata mahusiano. Na hii itakupa tiketi. Yule atakayeondoka kwenye maisha yako, basi ataanza kufikiria, aone ni kama mtu ambaye umekuwa ni wa tofauti kabisa, umechukua maamuzi tofauti na umekuja kuwa ni bora na mwenye maamuzi magumu. Na hichi kitastua akili yake na kuanza kuwaza, oh, ina maana kumbe ilikuwa serious, ina maana kweli ameondoka, ina maana kumbe nilichokuwa nakisema kwa utani kumbe kimeweza kuleta matokeo. Ataanza kujuta na atatafuta namna ya kurudisha kwenye maisha yake. Lakini cha nne ni kutafuta kuhusu hisia za ex wako. Hii ina maana gani? Kwamba kitu pekee ambacho lazima ukifanye, japo usimface moja kwa moja yule ex wake, ili kutambua hisia zake, lakini pia una uwezo wa kujaribu kutafuta mbinu za kujua, je, yeye anawaza nini? Je, anaendelea na maisha gani? Anafanya mambo gani? Sisemi kwamba uanze kung'ang'aniza kwa marafiki, kuwauliza ndugu, kufanya uchunguzi wa chini chini. Hata yeye muda mwingine asijue, hata rafiki muda mwingine asijue, lakini anza kuchunguza. Wewe uchunguze aidha kwenye mitandao ya kijamii, ni mambo gani anayaposti. Hata kama usipo comment, usipo reply, usipofanyaje, wewe uwezo wa kujua kwenye mazingira anakokaa, ufuatilie anafanya mambo gani, ana issue gani kwa sasa, anaishi maisha gani. Hii itakupa tiketi ya kuweza kujua ana hisia bado, ana hisia juu yako au ameshazipoteza, amesha move on na mpenzi mwingine au bado anasubiri muingie kwenye mahusiano. Utaweza kujua na itakuwa ni tiketi rahisi ya kuingia kwenye mahusiano yale yakarudi na mvuto ule wa mwanzoni ukarudi. Lakini cha tano ni kuboresha maisha yako. Mnapoachana na mpenzi wako, usibaki ni mtu ambaye unatia huruma, ni mtu ambaye huboreshi maisha yako, ni mtu ambaye hujali thamani yako kama mwanamke au mwanaume, ni mtu ambaye umejikunyata, umetia huruma, unaohisi kwamba umepoteza kitu cha thamani kwenye maisha yako, kwamba bila yeye huwezi ukaishi. Hiyo ni kitu ambacho kimekuja kikiwa kinawaathiri wapenzi wengi wanapoachana wapenzi wao. Wengine wakachukua majukumu magumu ya kunywa sumu, wengine kujiua, wengine kujitia kitanzi, kitu ambacho unakatisha uhai wako kwa mtu ambaye hatambui thamani yako. Sasa unafanya nini? Unaharibu maisha yako kwa mtu ambaye haoni thamani yako. Ni nini kinaendelea? Anza kuboresha maisha yako, anza kujipenda zaidi ya mpenzi wako, anza kujipenda zaidi ya ex wako. Jipe nafasi namba moja kwenye maisha yako. Tambua thamani yako, tambua malengo yako, tambua ndoto zako, tambua unataka kuwa mtu gani hapa duniani. Hiyo ndo tiketi na kitu ambacho umetumwa na Mungu wako kuja kukifanya, ila sio kuja kulia, kuteseka na kutawaliwa kiakili na mpenzi wako. Lakini cha sita ni mvutie ex wako kwa hisia nzuri na mpya. Sisemi kwamba ujiweke mbele yake, ujioneshe kimahaba mbele yake, hapana. Ila ninachojaribu kusema ni kwamba ukishaboresha maisha yako, ukishatengeneza hatima ya maisha yako, ukianza kuchakata kujipenda, kujihudumia, kutokuwa king'ang'anizi na kutomtegemea yule ex wako, basi nakupa uhakika hapo umetengeneza hisia mpya za tofauti na ambazo zitamshangaza na ataanza kuvutiwa na wewe tena. Lakini cha saba, mfanye aone kama amepoteza kitu cha thamani. Ili uweze kumfanya ex wako aanze kujuta maamuzi yake ya kuacha, lazima kuna vitu vifanye. Kitu kimojawapo cha kufanya ni kusitisha mawasiliano kwa namna yoyote. Asipate taarifa yoyote kutoka kwa ndugu, asipate taarifa yako yoyote kutoka kwa rafiki, asipate taarifa yako yoyote kupitia mitandao ya kijamii, asipate taarifa yako yoyote kupitia kuwasiliana kwenye simu au kutuma message. Mweke mbali, asijue unafanya nini, uko wapi, unaishi maisha gani, uko na nani, upo kwenye mahusiano au upo, yani asijue chochote. Hii itamtengeneza hali fulani ya mshtuko ndani ya ubongo wake kwamba oh, ni nini kinaendelea, ni nini kinafanyika, jambo gani linatokea kwenye maisha yao, mbona huyu nilikuwa nimemzoea ni mtu ambaye ananing'ang'ania, ni mtu ambaye ananililia, mtu ambaye ananitegemea, ni mtu ambaye ananiona mimi kama Mungu wake, lakini sasa hivi mbona amebadilika, amekuwa wa tofauti, anajiamini, yani ameishi maisha yake ya furaha. Je, ni nini? Je, kuna mtu yuko nyuma yake anamsupport au ameamua kumove on na kuachana na mimi? Kwa hiyo hii itamtengenezea hali fulani ya kutaka ajue nini kinaendelea. Basi ataanza kufukuzia, ataanza kupigia masima, ataanza kutumia ndugu, ataanza kufanya kila mbinu. Lakini akifanya hivyo mwanzoni, usije ukamkubalia kirahisi. Anapofanya hivyo ukamkubalia kirahisi, atajua kumbe bado ni yule yule tu alikuwa anazuga, au ni bado kumbe haja, bado alikuwa ni mbinu tu anatumia ili anitawale kiakili, kumbe bado ni yule yule. Sasa anapokuja kwako ili umkubalie, ili aweze kukubali, ili uweze kukubali kwamba yes, namrudisha huyu ex wangu, alipe gharama ya maumivu aliyokutendea, awe tayari kujishusha, kuomba msamaha na kugaragara, na aoneshe kwamba hatorudia tena, na akuahidi, wala sio kwa maneno tu bali kwa vitendo, ili akirudi kwako basi au amepata akili ya kujua thamani yako. Tofauti na hapo atakutesa kwa mara ya pili. Lakini cha nane Ni kumbuka sababu zilizosababisha kuachana. Uwe ni mtu ambaye unazikumbuka hata kama mrudiane, lakini zile sababu ziweke kama reminder kwenye akili yako, zisije zikajitokeza tena, kwamba mnapoanzisha mahusiano au mnaporejesha yale mahusiano, uwe ni mtu ambaye hurudii yale makosa, hurudii vile vikwazo, hurudii zile changamoto zikaharibu mahusiano yenu. Lakini cha tisa na cha mwisho ni kutengeneza urafiki mkubwa kwake. Lakini hapa lazima usubiri muda mwafaka. Muda mwafaka ni upi? Ni pale mmeshapitia kile kipindi cha no contact rule. Mnaporudi kama wapenzi wapya, basi kuwa wenye furaha, kuwa wenye amani, kuwa wenye upendo zaidi ya mwanzoni. Msizungumzie mambo yaliyopita, msipige stori ya mambo yaliyoleta kuvunjika kwa mahusiano. Mrudi na mipango mipya ya kuwa wenye furaha, amani na upendo. Na majadiliano yenu ndani ya mahusiano yawe ni kwa ajili ya kutengeneza furaha, ila sio kukumbushia maumivu. Mimi naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Nawapenda sana, napenda mahusiano yenu yawe ni bora, ya thamani, yasiyo na vikwazo. Na ex wako mrudishe kirahisi na arudi akiwa na mvuto, akiwa wa thamani na akupende kuliko kawaida, ili maisha yako yasipate changamoto tena. Asante sana and see you on the next lesson.